Najua wengi wetu tumekuwa tukifanya kazi bila kuchoka katika kusaidia mapambano dhidi ya Uviko 19 tangu janga hili liingie nchini kwetu rasmi mwezi Machi 2020. Na ninaamini kikao hiki ni mwanzo mzuri wa kuendeleza juhudi za kupambana na ugonjwa huu ambazo tulishazianza tangia muda mrefu na mara zote tumeibuka kuwa washindi kwa hatua hizo. Nasema mara zote tumeibuka kuwa washindi. Tumeanza kupambana tukiwa hatujui au dunia ikiwa kwenye sintofahamu, haina chanjo, haina lolote, lakini sisi tulipambana kwa mekanizmu ambazo tulizijua si wenyewe na hatimaye kuweza kusimama kama taifa kuliko taifa jingine lolote, lakini ni chini ya usimamizi wenu ninyi kama viongozi, si ndio jamani? Wakati wenzetu walikuwa na lockdown, sisi hapa hatukuwahi kuwa na lockdown na tukafanikiwa tukasimama na hatimaye tukapita kwenye wimbi la kwanza, si ndio? Tukaingia kwenye wimbi la pili pia vivyo hivyo, tukasimama wamoja, tukasimama imara na tukafanikiwa chini ya usimamizi wa Mwenyezi Mungu na chini ya baraka za Mwenyezi Mungu tukafanikiwa kusimama kama wamoja, kama taifa na tukapita imara. Pia vivyo hivyo katika wimbi la tatu. Na wimbi la tatu chanjo zilikuwa zimeshaanza kuingia, napo hatukurudi nyuma, tukitumia mekanizmu zote zetu zile za asili pamoja na hizi za kitaalamu baada ya chanjo, nazo pia tumesimama imara na tumefanikiwa kama ambavyo tumekuwa tukimwomba Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunapoingia kwenye wimbi la nne pia, ambapo tayari dunia imeshafanya mageuzi makubwa na kupata chanjo, sisi kwetu ni tumeongeza tu silaha, si ndio jamani? Tumeongeza tu silaha, si ndio? Silaha zile za mwanzo bado tunazo kama zilivyo na hatujaweka ghalani, si ndio? Kujifukiza bado kuko, si ndio? Tibalishe bado zipo, kujifukiza bado kupo, jumlisha na chanjo, si ndio? Kwa maneno mengine, sisi bado tuko kwenye nafasi imara zaidi ya mapambano dhidi ya COVID, na hivyo tunaamini kwamba tutaendelea kuibuka kuwa washindi kama ambavyo tumekuwa washindi huko nyuma. Ndugu washiriki, mkoa wetu wa Dar es Salaam ulianza kutoa chanjo tarehe 3 Agosti mwaka 2021 mara baada ya kuzinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na mpaka hivi sasa chanjo tulizonazo ni pamoja na Johnson Johnson, Sinopharm, Pfizer na Moderna, ambazo mpaka sasa kama ambavyo walimu wamesema hapo, kwa wastani tumechanja kwa 9% nje ya malengo ya 60%. Kwa hiyo mnaweza mkaona tuna jitihada kubwa, lakini bado tuna safari ndefu ya kwenda, si ndio jamani? Bado tuna safari ndefu ya kwenda, na ndio maana tuko hapa leo hii kwa pamoja ili kutengeneza mpango shirikishi, lakini mpango harakishi. Na kwa sababu ni mpango shirikishi, ndio maana tumewashirikisha nyie kama tu sehemu ya jamii ambayo tunapaswa kuishirikisha kwenye kuharakisha mpango wetu huu, hatimaye kwenye kufikia malengo ya taifa na malengo ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini malengo ya kila unit. Na malengo huwa yanaanza kule chini. Ukifikia malengo ya kaya, ukafikia malengo ya mtaa, ukafikia malengo ya kata, utafikia malengo ya halmashauri na utafikia malengo ya mkoa. Lakini huwezi kufikia malengo ya mkoa kama hujafikia malengo ya mtaa kule au ya familia, si ndio jamani? Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya. Tuko hapa kwa makusudi tukitambua hilo kwamba namna pekee ya kuharakisha mpango huu ni kushirikishana tu, na watu sahihi wa kuwashirikisha ni nyie. Nyie si ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama kule kwenye maeneo yenu, si ndio jamani? Na jukumu lenu la kwanza ni kuhakikisha kwamba kwenye maeneo yenu yanakuwa salama, si ndio? Na usalama tunaozungumzia hapa ni usalama wa maisha ya watu na mali zao, si ndio? Na huu ugonjwa ndio unaondoa usalama wa maisha ya watu, si ndio? Kwa hiyo kati ya dhamana ambayo tunayo ni pamoja na kuwalinda watu wetu kule. Kwa hiyo kwenye kuwashirikisha nyie hatukubahatisha.
Tumewashirikisha nyewe kwa makusudi tukiamini ninyi ndio watu sahihi. Tupange mipango yetu kuanzia kule chini, mipango ambayo ni shirikishi lakini ambayo itakwenda kuharakisha zoezi hili. Na kwa ushauri, kila mtu anaweza kujifanyia tathmini yeye mwenyewe, kwa sababu takwimu zinaanzia kule kwetu. Unaweza kuzipata takwimu hizi kuanzia kwa wajumbe wa nyumba 10 mpaka wa mtaa, mpaka wa kata, tarafa na hatimaye wilaya na hatimaye mkoa. Wale wajumbe ukiwapa tu wakupe takwimu za kwenye eneo lake, zile nyumba zake zile 10, ana watu wangapi ambao kwenye umri wa kuchanja na wangapi wamechanja na wangapi hawajachanja na kwa nini hawajachanja na mpango wake ukoje, ni hatua mzuri sana ya kuanza nayo kwenye kuelekea kufikia malengo.